Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi siku ya leo. Kabla ya kuleta mkate wa asubuhi, na tuombe. Twakushukuru Mungu uliye juu, Baba yetu wa milele, maana wewe ni Mungu unayeweza mambo yote, wala hakuna jambo gumu la kukushinda wewe Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ambayo umeifanya kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya neema hii Bwana ambayo umetupa. Tunalibariki na kulitukuza jina lako, jina lipitalo majina yote, wala hakuna jina jingine mfano wa jina lako Bwana. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Nami kama mtumishi wako ninamkabidhi mikononi mwako msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza. Ninaomba nguvu yako Bwana imwatamie, uweza wako Bwana umchukue mahali alipo na kumwinua kwa hatua nyingine tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pendwa msikilizaji, bado ninaendelea na ujumbe wa kichwa chetu chenye kinasema kuyaacha yale uliyoyazoea, kuyaacha yale uliyoyazoea. Na mstari wa kukumbuka ni Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hata ule wa 3. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza asubuhi ya leo, yako mambo ambayo umeyazoea. Abrahamu alikuwa amezoea nchi yake kwa muda wa miaka 75. Alifahamu kila eneo la mji wake. Alikuwa ni mtu aliyekuwa amezoea mazingira aliyokuwa anayaishi. Lakini Mungu yeye ambaye anasema toka katika mazoea, akamwambia Abrahamu, toka katika nchi uliyoizoea uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, yamkini yako mambo kadha wa kadha umeyazoea, yamkini umeona kama kawaida, lakini Mungu amenituma asubuhi ya leo niseme na wewe ya kwamba toka katika hali ulioizoea uende katika nchi Bwana anayotaka kukupa. Huko mtu umezoea kumwabudu Mungu na huku unafanya dhambi, unaimba kwaya na huku ni mwashirati, ni mzee wa kanisa lakini bado unauza bia dukani kwako. Bwana amenituma leo ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Huwezi ukamtumikia Mungu pamoja na dhambi, huwezi ukamtumikia Mungu pamoja na uovu ulio nao. Toka wewe katika hali uliyoizoea, katika maisha uliyoyazoea. Bwana anataka kukupa hatua nyingine, anao msaada wa kukutoa katika hali uliyoizoea, akupe maisha mapya ndani ya Yesu. Sio wote wako hivyo, maana nakudanganya. Anasema wote wako hivyo hivyo, anasema wahubiri wote wako hivyo, anasema wote ni hivyo hivyo kama wewe. Nataka nikwambie, wahubiri hatuko kama wewe, tuliokoka hatuko kama wewe, hatuzini kama wewe, hatufanyi maovu kama wewe, hatutendi dhambi kama wewe. Bwana anasema toka katika hali uliyoizoea, anasema uondoke katika hali uliyoizoea. Mungu anao Wa kukubariki, anao mpango wa kukusaidia, lakini anashindwa kukusaidia, maana roho ya kuzoea imekukaria. Mtu akikwambia ufanye kitu kingine, huwezi kufanya kitu kingine, unataka ufanye vile vile ulivyozoea. Unasema sisi toka zamani tulikuwa tunaabudu namna hii. Unasema sisi wazazi wangu wako kwenye dini hii, nitafia kwenye dini. Sikiliza, dini haiwezi kukuokoa, dini haiwezi kukusaidia. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Leo sikia sauti ya Bwana, toka katika ulioyazoea. Umezoea kusali na kukabwa, unakabwa, unaswali na wachawi wanakuloga kama kawaida. Mungu hajakuweka ulogwe, Mungu hajakutoa uwe mawindo kwa adui zako. Leo Bwana anasema toka katika nchi uliyoizoea. Na yako mambo mawili ambayo Bwana ameahidi, naam, yako matatu. Anasema endapo mtu atatoka, kitu cha kwanza Mungu anasema atalikuza jina lake. Yeyote anayetoka, Mungu analikuza jina lake. Anasema nitalikuza jina lako. Pendwa wangu unayenisikiliza, yamkini umekaa mahali jina lako halifahamiki, yamkini unafanya kazi kubwa, jina lako limefichwa, pesa zako zimefichwa, maisha yako yamekandamizwa, umekaa unaonewa. Lakini Biblia inasema utakapoondoka, utakapotoka, Bwana atalikuza jina lako, Bwana atalinua jina lako, utakwenda kufanikiwa, utakwenda kwa mkubwa, utakwenda kwa baba wa mataifa mengi, mama wa mataifa mengi. Bwana na mpango mzuri na maisha yako. Toka katika nchi ulioizoea, nchi ya dhambi, nchi ya utumwa, nchi ya maonevu. Bwana anasema ukitoka atalikuza jina lako. Umekuwa kama Mr. Nobody, umekuwa kama Mrs. Nobody, lakini Bwana anasema utakapoamua kutoka katika hali uliyoizoea na kuanza kuchukua hatua, Bwana atasimama pamoja na wewe. Bwana atasimama pamoja na wewe. Yale yanayokutisha hautayaona tena, maana yeye anasema atakupigania nawe utanyamaza kimya. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Nenda kafanye kazi ya Bwana, nenda kaitende kazi ya Bwana. Bwana ni mwenye nguvu, Bwana ni mwenye uweza, ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu lolote ambalo haliwezi? Hakuna asiloliweza. Kwake Mungu yote yanawezekana. Anasema ya kwamba endapo utatoka, Bwana anasema atakubariki. Anasema endapo utatoka atalikuza jina lako. Asubuhi ya leo Bwana alikuze jina lako. Bwana akupe nguvu ya kutoka katika hali uliyoizoea, ya kutoka katika levo za maisha ulizozoea, viwango vya kiroho ulivyozoea. Bwana anataka ukue, uwe mtu mzima. Anataka uondoke katika hali ya kuonewa, maana imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana akuinue tena, Bwana akupe nguvu tena, naam, akushike mkono kama alivyomshika mkono Lutu aliyekuwa anachelewa. Bwana tushike mikono, tushike mikono Bwana, tutoke. Shika mkono Bwana, nitoke. Shika mkono Bwana, msikilizaji wangu huyo atoke, atoke katika hali aliyoizoea, atoke katika hali aliyoizoea, hali mbaya aliyoizoea, maana amekaa muda mwingi yuko hapo. Bwana wa viumbe vyote, wakati umefika, mwinue tena, msaidie tena kwa jina la Yesu. Ninambariki mtu huyu, ninabariki maisha yake, ninampa nguvu za kutoka katika hali aliyoizoea, hali duni, hali duni, hali ya kawaida. Bwana mpe viwango huyu mtu ambaye ni wa kimataifa, amefika hatua ya taifa, ameridhika. Mtu huyu ambaye ni wa kitaifa amefika hali ya kata na wilaya, ameridhika. Leo ninamtoa katika jina la Yesu. Toka katika nchi uliyoizoea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, maana Mungu wetu wewe ni moto ulao. Amen.
Mpendwa msikilizaji, ikiwa unalo jambo lolote unataka kunishirikisha, basi waweza kuwasiliana nami kwa 0752 35 21 16. Lakini unaweza kupata mafundisho mengine kutoka kwetu kwa ukurasa wa Facebook Evangelisti Imani Oscar Katana. Lakini pia unaweza kutuma namba yako WhatsApp, alafu kila asubuhi ukaendelea kupata mkate wa asubuhi kwenye simu yako. Unaweza ukapata mkate wa asubuhi kwenye simu yako. Namba ya WhatsApp ambayo unapaswa kutuma ujumbe, tuma ujumbe moja kwa moja WhatsApp. Kituma kwenye simu ya kawaida sitaushughulikia. Tuma ujumbe moja kwa moja WhatsApp, niambie unaitwa nani na uko eneo lipi. 075 0753 89 29 61. Hiyo ni namba ya WhatsApp 0753 89 29 61. Endapo utatuma neno hilo, utatuma jina lako na mahali ulipo, basi nitakuweka moja kwa moja kwenye kundi letu ambalo utaendelea kujifunza neno la Mungu. Nikikuaga kutoka Dar es Salaam, ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana. Amen.